Mkinikubalia Wakenya wenzangu, nitawalindia mali yenu, nitawalindia mali yenu. Nitahakikisha wale ambao nitafanya na wao kazi, wale ministers na PSS na nini, anakuja hapa namwambia unahitaji pesa ngapi? Ati bilioni 10. Bilioni 10 unaenda kuifanyia nini? Analeta ile taratibu vile amepanga. Wale watu yangu wale wa uchumi waangalie waseme yenyewe hii ni sawasawa, na mwisho wa mwaka alete hesabu. Si mnaona vile Auditor General anaandika kila mara pesa imepotewa. Nitawachungia mali yenu ili mambo ya hospitali, mambo ya shule, mambo ya barabara, mambo ya nini mlizungumzia hapa itaenda vizuri. Iko shule kama ngapi? Iko shule zinapewa shule ambayo haziko. Shule ambayo haziko, lakini pesa inatoka kwa serikali inaenda kwao. Pesa inatoka kwa serikali inaenda kwao. Juzi niliona kwa runinga pesa ambayo imepeanwa kwa State House 12 billion shillings. Iko huyo jamaa alikuwa anazungumzia, na anazungumza vizuri sana. 12 billion shillings inaenda kwa State House mwaka moja. Na huyo kijana akapiga hesabu akasema ili hiyo pesa ikwishe, hiyo pesa mnatakikana kutumia milioni 32 kwa siku moja. 32 million. 12 billion is not a small amount of money, ni pesa nyingi sana. Mnasema ati Kenya ni, I mean, haina mali. Sasa vijana wetu hawaendi shule, hospitali zimesimama. Mnajua, mmeona pahali pesa inaenda. Shule ambao haziko, zile department zingine ya serikali inapewa pesa ambayo haihitaji, hiyo pesa inaporwa. Mimi najua wa Kenya. Mimi najua wa Kenya. Na zaidi sana wenzetu hapa nyinyi wa Kikuyu na watu wa upande wa mlima, nyinyi ni watu ambao hamutaki, mnajitegemea, mnajipigania. Mnajipigania nyinyi wenyewe.